Arriqabu, watumwa. Aina ya watu watano wanaopewa zaka ni hao watumwa. Jambo la utumwa lilikuwepo kabla ya Uislamu, lilikuwepo kabla ya Uislamu, ingawa lilikuwa likitumika kwa dhulma, yani walikuwa wakiwadhulumu wale watumwa. Uislamu ulipokuja ukawaelekeza watu katika uadilifu katika jambo hili. Na hili jambo pia lilikuwepo katika nchi leo ambazo zapiga kelele kuwa Waislamu walileta jambo la utumwa na kadha, na si wa kweli katika hilo. Kwa mfano, nchi ya Umarekani. Nchi ya Umarekani imejengwa na watumwa, na hili ni jambo lajulikana. Walipokuwa wametosheka katika ujenzi wa nchi yao, ndio wakafuta lile jambo la utumwa, na wala si kitambo, yani bimaana haifiki miaka 100, pengine miaka 100 hivi tangu kufutwe ule utumwa. Na ushahidi wa hili jambo utakuta kuwa watu wenye asili ya Afrika wako wengi sana katika nchi kama hizi ambazo walikuwa wakiwatumia katika kazi ambazo hawawapi malipo, na walikuwa wakija wakiwawinda kama wanyama Afrika, waja wawinda watu washika kwa nguvu bilmalayin. Na katika hawa zaidi ya 50% watakufa njiani, na wao wajua hivyo kuwa zaidi ya 50% watakufa njiani. Wafe njiani watupwe, lakini wale watakaobakia wataenda kutumishwa kule. Sallallahu alaihi. Watu huru, si watumwa, wamewashika kwa nguvu wakawafanya watumwa. Na leo ndio hizo aibu zaanza kutokea moja moja. Sasa tukiwaambia nchi za Kiarabu kuwa nyinyi mlitufanya watumwa, hebu tuangalie nisba ya wale watu ambao waonyesha watoka Afrika ni wangapi, na tuangalie Umarekani na kwingineko katika nchi kama zile, nisba ya wale watu ambao asili yao Afrika ni wangapi. Kwa akili peke yake utakuta kumbe watu walitumiwa vibaya sana. Wallahu almusta'an. Almuhim, tukizungumzia utumwa, wahumul arriqa almukatabuna alladhina la yajiduna wafaa. Hawa watumwa wenyewe wako asnaf, na hapa tataja sinf tatu, aina tatu. As-sinfu al-awwal al-ariqa al-mukatabun alladhina la yajiduna wafaa. Mtumwa aweza kumwambia bwana wake kuwa mimi nataka kujikomboa ili niwe huru. Kwa hivyo wataandikishiana, utalipa kima fulani mpaka uwe huru. Sawa. Sasa yule mtumwa ikiwa amekosa cha kulipa kwa ajili ya kununua uhuru wake, itachukuliwa mali katika zaka, lakini katika ile zaka hatutasema kuwa lakini anaambiwa kwa mwezi alipe shilingi kadhaa, kwa hivyo sisi tutamlipia kila mwezi mpaka iishe. La, zitachukuliwa alipiwe kamili, atoke katika utumwa, kisha waachiliwe huru. Kwa zaka yachukuliwa apewa mtu kama fayu'ta almukatabu ma yaqdiru bihi ala wafa'i dainihi hatta yu'taqa wa yukhallasa min ar-riqi. Kwa huyu mtumwa aliandikishiana na bwana wake atapewa katika zaka kiwango ambacho kitamtosheleza yeye kuweza kulipa lile deni lake ili awachiliwe huru kutokamana na ule utumwa aliokuwa nao. ويجوز أن يشتري المسلم من زكاته عبدا فيعتقه. هذا الصنف الثاني. Aina ya pili, mtu yuko tu si mukatab, ni mtumwa. Muislamu ana pesa za kutosha za kuweza kununua mtumwa za zaka, aenda amlipia yule aliyemmiliki yule mtumwa, ampa katika pesa za zaka, kisha amchukue yule mtumwa amwachilia huru, amwachilia huru yule mtumwa. Wayajuzu an yashtari almuslimu min zakatihi, Katika zaka yake amnunua yule mtumwa abdan fayu'tiqahu, kisha amwachilia huru. Wayajuzu an yufdiya min az-zakati al-asiru al-muslim, wa hadha sinf الثالث. Kigawanyo cha tatu ni matekwa. Kwa mfano, kumekuwa na vita baina ya Waislamu na makafiri. Katika vile vita wakatekwa baadhi ya Waislamu, au wakaja tu wakavamia wakawabeba wale Waislamu wakaenda na wao, kisha wakasema hatuwawachi isipokuwa kwa kupewa pesa kima fulani. Katika hali kama hii yajuzu kutoa katika zaka kumlipia huyu Muislamu ili kumtoa katika yale madhila anayofanyiwa na kufaru. Bali huyu ndiye anayetangulizwa kabla ya almukatab na kabla ya yule abd ambaye utamnunua na kumwachilia huru. Huyu ndiye anayetangulizwa mwanzo, kwa sababu yuko chini ya taadhib, ya adhabu ya wale waliomteka. Huyu si mtumwa, aweza kuwa kana kwa si mtumwa, lakini ameshikwa mateka. Huyu ndiye anayetangulizwa mwanzo. Kwa hivyo yajuzu kuchukua katika zaka kumkomboa yule aliyetekwa. Na hii sio lazima iwe ni katika vita. Hata leo haya mambo yafanyika. Kuna baadhi ya watu huunga makundi ya ajabu ajabu, mara ghafla wakamshika mtu wakamteka, haswa akiwa katika familia ambazo zajiweza, wakambeba wakaenda naye, kisha wakapiga na simu, mwamtaka mwana wenu, toeni kima kadhaa. Sasa katika hali kama hii pia yajuzu kutoa katika nini? Katika zaka kwenda kumkomboa yule mtu. Kuna nchi nyingine katika nchi haswa nchi za magharibi mwa Afrika ama huku West Africa huku, haya mambo yaendelea sana sana. Mtoto wa kitajiri, yani akipatikana jamaa ameona amepata ghanima pale, basi wanyemelewa, kisha uchukuliwa, kisha akapigiwa baba yake simu, akaambiwa haya, toa kima fulani, mtoto wako utampata. Basi yabidi atoe. Sasa ikiwa imefikia kutoa kumkomboa yule mtu, yajuzu kutoa katika pesa za nini? Za zaka. Lianna fi dhalika fakka raqabati almuslimi min al-asr, kwa sababu kwa kitendo kama hiki ni kumwachilia huru, kuachilia shingo ya Muislamu huru. Kwa hawa ni katika wale ambao wapelekewa zaka.